يهده Allah فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له، وأشهد أن Muhammadan عبده ورسوله، أرسله Allah بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في Allah حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على Muhammad وعلى أزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على Muhammad وعلى أزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب Allah تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى Allah عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. فيا أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة Allah وبركاته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا Allah حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا Allah الذي تساءلون به والأرحام إن Allah كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا Allah وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع Allah ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. ما زلنا نتحدث عن انتقام Allah للأمم العاصية. Hatujaacha bado kuwa ndani ya mazungumzo kuhusiana na mwenendo mzima wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na kawaida aliyoiweka juu ya kuangamiza umma zenye kumuasi yeye kwa namna na kwa namna ya maangamizo. Tumshukuru Mwenyezi Mungu na tuzidi kumuomba. Majanga yanayokuja hayaji kwa kasi kiasi ambacho cha kututeketeza mara moja sote. Yanakuja majanga kiasi cha maonjo, tunaonjwa onjwa na watu wote hatuko sawa sawa. Wengine maskini za Mungu hawana makosa, wengine wataabadi, wengine wafanyaji wa ibada sana. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kasi ya kipindupindu haikuwa kubwa kiasi cha kutumaliza sote, lakini hayo hayo yalitokezea yatosha kuwa ni adhabu. Lakini mpaka leo bado hawajapatikana watu waliokiri wakakubali ya kwamba tunayo machafu ya ndani ya nyoyo, tunayo machafu ya kimaana.
Hawajapatikana bado mpaka leo. Machafu tunayozungumza ni machafu alhisi, yale ya kuonekana, taka, uchafu wa mazingira, maji tuyachemshe. Huu ndio uchafu ambao tunaosikia ukizungumzwa. Bado hatujakubali kwamba tuna mambo makubwa sisi katika nchi yetu hii. Tumeifunikiza kwa maovu kiasi ambacho jema halionekani. Maovu yamekuwa ndiyo mengi zaidi. Basi kuna mwenendo wa Mwenyezi Mungu wa kuwaangamiza umma zenye kumuasi yeye. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu. Hakuna anaweza kuchukua lolote lile katika mambo ya Mwenyezi Mungu ya kumwangamiza kiumbe. Hakuna mwenye kuweza kubeba. Sote dhaifu. Tumuombe atunusuru, tumuombe atubairishie mbali kabisa mambo hayo ya kuangamizwa sisi. Katika waadhi uliomalizika wiki iliyopita tulikuwa na maneno ambayo ameyataja Al-Mufakkiru Al-Islamiyu katika kutusogeza kwa Mwenyezi Mungu tumfikirie, na hii ada yake ya kuangamiza umma zenye kuasi. Tukasema wa'jab ma'i, weka ajabu ndani ya moyo wako na akili yako pamoja na mimi, lima qalahu dhalika almufakkiru alislamiyu, kwa yale aliyosema huyo mwenye fikra ambaye fikra zake za Kiislamu, anapima, anaona, anaangalia, anauoni wa mbali. Ameyasema maneno wa huwa yusharihu lana, na huku akituchambulia sisi aljaradata, kuhusu huyu nzige panzi ambaye Mwenyezi Mungu ni moja katika silaha yake hiyo anayoitumia kwa umma zenye kuasi, hupeleka Mwenyezi Mungu nzige. Kwa maana tunasema hivi, Mwenyezi Mungu ndivyo alivyosema kwenye Qur'ani, fa arsalna alaihim tufana waljarada, basi tukawapelekea Firauni na majeshi yake tufani pamoja na jarada. Kabla ya kuendelea na orodha ya hizo silaha ambazo Mwenyezi Mungu amezitumia, tukatumia wakati kidogo hapa kusita kuzungumza habari ya jarada kwa maneno ya huyo al-mufakkiru al-islami. Fayaqul, basi anasema mufakkiru al-islami, ajibtu lillahi ta'ala, wallahi mimi nimemstajabia Mwenyezi Mungu mtukufu, fi khalqi aljaradi, katika umbo alilompa huyu kiumbe aljarad, nzige. Laqad jumia, kwa hakika pamekusanywa katika umbo lake, fi khalqiha, katika kuumba kwake huyu nzige, sab'atu jababira, pamekusanywa mambo saba ya kijabari. Majabari aina saba yamekusanywa kwa kidudu kidogo ukikiona hivi, na unaweza kukikamata kwa vidole viwili hivi ukakifikicha fikicha hivi, ukitupilia mbali hivi. Lakini pamekusanywa kwake yeye majabari saba. Amma raasuha, ama kichwa chake, farasu farasin, amepewa kichwa cha farasi. Na kwenye Qur'ani tukasema Mwenyezi Mungu anaapa kuwaapia farasi, sio viumbe wa kawaida. Farasi wanatumika katika maidani za kivita. Mwenyezi Mungu anasema wala adiyati dhabha, na apa kwa farasi wanaokwenda mbio huku wakihema. Falmuriyati qadha, na wale ambao wanapopiga kwato zao chini hutoa moto. Farasi ndivyo alivyoumbwa hivyo, akiweka mguu wake pahala hivi, kama pana jiwe au saruji, lazima patoke moto hivi. Falmughirati subha, basi naapa na farasi ambao wanakuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kushambulia wakati wa alfajiri, pale mapema pale pakiambasi pale, wakati ule ana nguvu za aina yake. Falmughirati subha faatharna bihi naqaa, farasi ambao hutimua kwa mshambulio huo vumbi. Fawasatna bihi, na huingia katikati ya makundi ya maadui.
Fawasatna bihi jamaa, hichi ndo kiapo ambacho Mwenyezi Mungu amekiapia kuhusu farasi. Basi nzige kapewa kichwa chake farasi. Wa amma unuquha, na ama shingo yake, fa unuqu thaurin, kapewa shingo ya ng'ombe dume moja hivi shupavu hivi lenye uwezo wa kutiwa gari hivi, ukaweka mizigo yako unataka mwenyewe nyuma huko, na ng'ombe akatoa kwenye kitope ndani, akatoa mzigo kule kitope ndani siku za mvua, akaweka mguu akiinua na gari analikokota. Nzige kapewa shingo ya ng'ombe dume. Wa amma sadruha, ama kifua chake, fasadru asadin, amepewa kifua cha simba. Simba mfalme wa porini, anaotawala, anatisha kule, wanamstahi na kumuona na kumheshimu viumbe walioko porini kule wengi. Kifua cha simba kapewa nzige. Wa amma janahaha, ama kuhusu na mbawa zake mbili, fajanaha nasrin, amepewa mbawa mbili za yule ndege wa bahari ambaye akitua kachukua juu ya bahari pale, hana haja hata ya kupiga mbizi pale, akitua tu akiweka mdomo kachukua chakula chake pale pale. Wa amma rijlaha, ama miguu yake miwili huyu nzige, farijilu jamalin, ana miguu ya ngamia. Ngamia. Afala yandhuruna ila liibili, na Mwenyezi Mungu anasema basi hata hawamtizami wakamchunguza wakamwangalia huyu ngamia, kaifa khuliqat, ni kwa namna gani ameumbwa. Ana miguu ya ajabu, ameitwa safinatu sahara, jahazi ya kupitia kwenye majangwa, kwa ile miguu yake inavyostahamili Sahara Desert, inavyostahamili chochote kile katika uwanja ule. Ngamia, maji anayoyakusanya ngamia, amekusanya maji ya mwezi, wiki tatu, wiki mbili, hana haja, hana kiu. Lakini wakati anapokunywa anakunywa shirbal him, ule unywaji wake wa ngamia, yaani mkupuo pipa, mkupuo pipa, akipiga gubu basi pipa limeingia tumboni. Lakini anastoo maji kiasi cha mwezi mzima, na wakati anapochinjwa ndo papo panapo maajabu hayo. Maji yote yale yamekwenda wapi? Huwa hayaonekani. Hata kama kanywa sasa hivi, basi yanapotea katika kiwiliwili chake kile. Wa amma dhanabuha, ama mkia wake nzige, fadhanabu hayatin, ni mkia wa nyoka kapewa. Wa amma batnuha, ama tumbo lake, fabatnu aqrabin, amepewa tumbo la nge. Vitu saba amekusanyiwa nzige, kwa sababu ni silaha ya Mwenyezi Mungu anayoitumia kupeleka kwa umma al-asiya, umma zenye kumuasi yeye. Kwa hivyo hawa bakteria tunawaona wanatuadhibu, vimelea vya kolera hivi havijachunguzwa bado navyo, kama vitakaliwa makini, vimepewa nini na nini katika viwiliwili vyao, na kama watakataka watu kuvitizama wataviona vina kitu gani, kwani vimepewa hivi. Hata mtu akanywa maji ambayo hawa wameweka sumu zao mle, ni kwamba akipata kutapika mara mbili na kuhara mara tatu, huwa tena akishamalizika binadamu. Kama hakuwa hiyo mapema kabisa kutiwa drip za maji, huwa tena anakwenda zake, mwili unamtoka, macho yanaingia ndani na kila kitu kinampotea. Kapewa nini huyo mnyama, hicho kidudu hicho cha kolera hicho? Hivi ndivyo alivyo Mwenyezi Mungu, tumsome sana, tumfahamu sana. Ana kawaida maalum ameiweka kuangamiza umma wenye kumuasi yeye, na kuangamiza kwenyewe anaangamiza kiasi cha kusomesha watu wamsome Mwenyezi Mungu, wamtambue, wamjue, wamfahamu. Lakini laiti kama si hivyo, mwenyewe anasema walau yuakhidhu Allahu nnasa bima kasabu, laiti Mwenyezi Mungu angekuwa anawakamata akawatia mkononi watu kwa maovu wanaoyafanya, ikawa anawalipa kwa kilipo cha maovu yao, ala ma taraka ala dhahriha min daba, asingembakisha mtu yoyote katika mgongo wa ardhi anatambaa leo yupo anakwenda, angekwisha kuwafutilia mbali viumbe vyote. Walakin yuakhiruhum, lakini bado anawacheleweshea watu ila ajalin musamma, mpaka ufike ule muda uliotajwa.
Hebu tumfahamu Mwenyezi Mungu, hebu tusogee karibu tumuelewe Mwenyezi Mungu. Katika hii aya Mwenyezi Mungu aliposema fa arsalna alaihim tufana wal jarada, basi tukawapelekea juu yao Firauni na majeshi yake mafuriko ya tufani pamoja na nzige. Hii ni aya iliyopo katika sura Al-A'raf aya nambari 133. Nzige wale akalati zara, walikula mimea yote ya mji wa Misri. Wasayarati al-ardha al-khadraa, na wakaigeuza wakaifanya ardhi yenye kijani kibichi kwa rutuba zenye kupatikana kutoka kwenye mto wa Nile. Ardhi ya Misri huwa ni kijani kibichi. Ila saharain, wakaipeleka wakaigeuza ikawa katika namna ya mawanda, mawe matupu, jardain, yaliyokuwa yametafunwa na nzige. Ukitokeza mji wa Misri, wallahi huwezi kuamini kwamba sasa niko Misri, utaona kama kwamba nimepotea, sipo hapa. Wale Firauni na majeshi yake walipoyaona hayo, tadarrau ila Musa, walinyenyekea. Lakini wakanyenyekea kwa nani? Kwa kiumbe kama wao, Nabii Musa. Kama jeuri inavyowaenda watu hiyo. Ndo kama unavyotuona sisi hatutaki kusema ya kwamba tumemuudhi Mwenyezi Mungu kwa makosa mbalimbali. Ati ya Latifu kadha baada ya kila swala, leteni ya Latifu kadha baada ya kila swala, leteni rakaa ya mwisho kunuti. Ala, kunuti kwani kuna jambo gani tumelifanya? Tuna majambo tumeyafanya sisi na tunaendelea kumfanyia Mwenyezi Mungu. Wakanyenyekea kumwambia Musa kiuongo uongo, ya Musa, ewe Musa, ud'u lana rabbaka, tuombee sisi kwa Mola wako, istihzai iliyopita mpaka. Yaani ni sasa na kusema kama yupo huyo Mola wako, ud'u lana rabbaka, tuombee kwa Mola wako kama unaye, kama yupo, kama mkweli, kama anao uwezo, bima ahida indaka, kwa yale ambayo amekuahidi kwako wewe kwamba atayafanya. Na sisi tunasema hivi, huyo Mwenyezi Mungu, huyo Mola wako huyo, tunasema hivi, la in kashafta anna Musa, kama utatuondolea wewe, tazama fidhuli hiyo, wewe Musa, yani kama Musa ndiyo muondoaji. La in kashafta anna, kama utatuondolea sisi Musa kutoka kwetu arrijiza, hii adhabu tulionayo, kama kutoka kwa Mwenyezi Mungu kweli, hebu sema na Mola wako, na sisi tunaahidi lanu'minanna laka, bila shaka tutakuamini wewe, wala nursilanna, na lile ulitakalo kwetu la kuachia huru Bani Israil, wala nursilanna maaka, na tutawaacha waondoke pamoja na wewe Bani Israila, hawa wana wa Israil, tutakuachia wakati huo. Hebu tufanyie kitu kama hicho. Hiyo ni aya nambari 134 katika sura Al-A'raf. Wallahu la yukhda'u, na hakika ya mambo ilivyo Mwenyezi Mungu hadanganywi. Mwenyezi Mungu huwezi kumhadaa kama unavyohadaa viumbe wenzio. Mwenyezi Mungu humfanyii kiini macho. Liannahu, kwa sababu Mwenyezi Mungu yaalamu, yeye anajua khainatal a'yuni, khiana ya macho namna inapotizama, wama tukhfi sudur, na anajua Mwenyezi Mungu mpaka yale yaliyofichwa ndani ya vifua. Ukisema kwa stihizai unajidanganya mwenyewe, ukisema kwa ukweli, faida ya ukweli utaiona mwenyewe. Wallahu la yukhda'u abadan, na Mwenyezi Mungu hahadaiwi milele. Walakinahu, lakini pamoja na hayo walioyasema Firauni na watu wake, pamoja na hayo kuhadaiwa hahadaiwi, alikuwa akiwajua kwamba hawasemi kweli, kama yataondoka yale ni kwamba watarejea pale pale walipokuwa, kama Mwenyezi Mungu anavyosema katika aya nyingine, walau fatahna alaihim baban minas samai fadhallu fihi yarujun, wallahi kama tutawafungulia milango ya mbinguni wawe wanadumu kupanda na kushuka kuona mambo ya ajabu ya mbinguni. Laqalu, wallahi wakiyaona watasema innama sukirat absaruna, hapana, hatukuona lolote la kweli, Isipokuwa tunaona macho yetu yalizugwa kidogo, naona tulirogwa kidogo, tukaona kiini macho, tumeona kama milango ya pepo hivi, tumeona kama tunaadhibiwa hivi, tumeona kama watu hivi wanaambiwa hawakuswali hivi, wanapigwa vichwa vyao kwa marungu ya moto. Si kweli chochote. Innama sukirat absaruna bal nahnu qaumun mashurun, bali sio macho tu, sisi wenyewe mpaka akili zetu, nyoyo zetu ni watu tuliozugwa kabisa sisi. Hii ndiyo hali ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu hakadaiwi, si kama alihadaika na maneno yale akawaondolea kidogo, la. Walakinahu, lakini hakika yeye Mwenyezi Mungu yuridu an yuamila alibada, anataka kuwafanyia viumbe bimuktadhi rahmatihi, kwa mujibu wa rehma zake zinavyoamua. Mwenyezi Mungu kaamua tu kwamba wa rahmati sabaqat ghadabi, rehma zangu zimeitangulia ghadhabu yangu. Hii ni muktadha wa rehma ilivyo. Au katika aya nyingine, wa rahmati wasi'at kulla shay, na rehma zangu zimekienea kila kitu. Basi muktadha wa rehma ukawapata viumbe vyake, Mwenyezi Mungu akawahurumia. Wa adlihi, na uadilifu wake, kwa hakika hakuhadaiwa na maneno yale, isipokuwa yuridu, anakusudia Mwenyezi Mungu an yuamilahum, kuwatendea viumbe vyake birahmati, kwa kuwafanyia rehma, kwa kuhurumia kidogo. Ndio ukaona mara katuachia kidogo, tuangalia tena, je, tushasoma, tushamfahamu, tushalielewa kosa letu, au tutakuwa majabari tujione kwamba kwa mujibu wa juhudi zetu tuliofanya, kwa mujibu wa tahadhari yetu tuliochukua na himizo tuliolifanya kwa watu wote waweke mazingira yao safi, kila mmoja alime chini ya nyumba yake, asafishe. Tutajisifu baadaye ya kwamba watu wameitikia wito, na wala hatutotaja baadaye madhambi yetu. Mwenyezi Mungu kwa hakika tusije tukaona kwamba tumemkhadaa kwa vijia latifu vya uongo misikitini. Tusidhani kwamba anahadaiwa na vijikunuti vya uongo uongo misikitini. Usifikirie kabisa Mwenyezi Mungu anaweza kumkhadaa namna kama hiyo, isipokuwa anataka kuwatendea tu waja wake birahmati, kwa kutumia hiyo rehma, la'allahum yatafakkarun, ili labda hao viumbe huenda wakafikiria siku moja kwamba mnajua yeye haya yasemayo haya na watu wa dini, haya kweli, haya bwana, haya kweli haya. Mpaka usikie iko siku makamishna wa polisi wanakwambia maneno hapana, hapana. Tusilaumu kikundi kimoja cha watu, tuwe tunakubali makosa yetu kwamba je, hawa watu vichochoroni mwao katika mitaa yao kama wamekerwa, je, kama hawataki yale ambayo yanapita katika michochoro yao, mitaa yao, kuwekewa ulevi, mabaa ndani ya vichaka, ndani ya vijiji, kwa nini hatusemi kwamba tumewakera hawa sisi, halafu tunawalaumu wao tu? Hapana, tufikirie vizuri sana. Alhamdulillah, kauli kama hiyo kutoka kwa mtu kama huyo, basi inaonekana kwamba watu sasa wanataka kuona mwangaza wa Mwenyezi Mungu. Innahu qala li Musa wa Haruna, hakika Mwenyezi Mungu alisema kumwambia Musa na Harun kwa sababu ya kutaka kuwatumilia, kuwafanyia viumbe vyake muamalata rahma, anataka kuwatendea ile jambo ya kadhia ya rehma. Alisema na mapema kumwambia mtume wake Musa na Harun. Aliwaambiaje? Aliwaambia, idhhaba ila firauna, nendeni wawili nyinyi kwa Firauni, innahu tagha, hakika yeye amekizidi kila kitu katika jeuri. Nendeni, lakini mkenda msimtukane, mkenda msiwe nyinyi ndio wajabari mafidhuli. Faqula lahu, museme kumwambia yeye qaulan layyina, pamoja na hapo alipofika hapo, basi mkifika semeni naye kwa maneno laini. La'allahu, huenda yeye yatadhakaru, akaanza kukumbuka, akaanza kuzingatia, au yakhsha, au angalau ikamjia hofu tu ya kwamba mimi nimezidiwa, yuko Mola wangu kanimiliki, nendeni kaseme naye. Qala al-arifu billah, kwa maneno haya faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, anasema mtambuzi mmoja aliyemtambua Mola wake. Nani huyo? Qatada. Anasema Qatada, lamma qaraa hadhihi alayata, wakati alipoisoma aya hii, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, ya rabbi, alisema Mola wangu we, Idha kana hadha atufuka, itapokuwa huu ndio upole wako Mwenyezi Mungu, bifirauna, kumtendea Firauni, alladhi, Firauni ambaye qala, ametamka waziwazi, ana rabbukumul a'la, mimi ndiye mola wenu aliye mlezi wenu tena aliye juu ya kila kitu. Kama kuna mwingine labda pahala hivi, basi huyo ujue ni chini yangu, lakini mimi ana rabbukumul a'la. Basi ikiwa huu ndo upole unaomtendea aliosema neno hilo, unawaambia manabii wako faqula lahu qawlan layyina fakaifa yakunu atufuka, vipi ulivyo tena upole wako Mwenyezi Mungu biabdin, kwa mja wako mwema, alladhi qala, ambaye husema subhana rabbiyal a'la. Upole wako Mwenyezi Mungu ukoje kwa mja wako aliyeporomoka uso wake ukawa uko juu ya ardhi, anasema subhana rabbiyal a'la. Yule aliyekwambia, aliyewaambia watu ana rabbukumul a'la, ukasema kwamba kasemeni naye kwa maneno laini. Je, Mwenyezi Mungu upole wako ukoje kwa kiumbe chako atakayesema subhana, ametakasika, rabbia, mola wangu aliye mlezi wangu, al-a'la, aliye juu ya kila kitu. Hapo Mwenyezi Mungu upole wako ukoje? Sijui ukoje upole wako hapo. Wa idha kana hadha atufuka, na vile vile ikiwa huu ndo upole wako Mwenyezi Mungu bifirauna, kumtendea Firauni, alladhi qala, ambaye kasema ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Jeuri hiyo unaweza kumfanyia imagination, bila shaka ametoka na dhahabu zake na mapambo yake na kila kitu chake, na anawaambia watu pengine kwa kuwashikia nyonga na kiburi kilichopita mpaka. Ma alimtu lakum, ma alimtu lakum, mimi sielewi, sielewi kabisa. Min ilahin, kama kuna muabudiwa wowote mwingine ghairi, asiyekuwa mimi, sielewi. Anasema nini Musa huyu? Kwa aliyetamka maneno ya ufidhuli kama haya Mwenyezi Mungu, ikiwa upole wako unasema kwamba nendeni mkamwambie maneno laini, fakaifa yakunu atufuka, vipi tena utakuja kuwa upole wako biabdin, kwa mja wako mwingine ambaye qala, amesema la ilaha illa Allah, hakuna mwabudiwa yoyote isipokuwa Allah. Yule kasema ma alimtu lakum min ilahin, sielewi mimi kama kuna muabudiwa mwingine ghairi, asiyekuwa mimi, na bado unasema faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Je, Mwenyezi Mungu upole wako ukoje kwa mja ambaye qala la ilaha illa Allah, aliyesema kwamba hakuna yoyote wa kuabudiwa ila Allah. Unasema faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Inna fir'auna, hakika ya Firauni, wa huwa yuani sakarati lmauti, wakati ashakuwa na khisi sasa, sakarati lmauti baina amwaji lbahri, yuko katikati ya mawimbi ya bahari. Sasa alifikia pale pagumu sasa. Wakati ule kana yakulu, alikuwa akisema yale yale ya stihizai yake ya kidunia, Mwenyezi Mungu alimpotoa mpaka ulimi wake. Unajua akisema nini pale? Alikuwa kimdhani Musa ndo mwenye uwezo wa kila kitu, yeye fikra yake kwamba anashindana na Musa. Basi akasema aghithni, aghithni ya Musa, niokoe, niokoe Musa, ninazama sasa. Kama hivyo wanavyofanya binadamu wengine, ya Abdul Qadir adrikni, ya Aliyu, ya Aliyu adrikni, na Mwenyezi Mungu akawa yuko nyuma migongo kama mtu pile mbali. Basi na Firauni alikuja na maneno hayo hayo, aghithni ya Musa, niokoe ewe Musa. Walam yaghithhu Musa, Musa hakumuokoa, hana uwezo, hana amri, hana amri ya kun fayakuni. Musa atayazuiaje maji yale ya bahari? Wa idha birabbil izza, tahamaki Mola mtukufu mwenye kushinda, yakulu li Musa, anasema sasa kumwambia Musa, ya Musa, ewe Musa, laqad istaghatha bika. Unamsikia Firauni huyo ameomba nusra kwako wewe 70 maratan, kwa mara ya 70, na muhisabia moja hiyo, mbili hiyo, mara 70. Aghithni ya Musa, Akija juu kidogo, aghithni ya Musa, maji yale yanayameza kila funda mzigo mkubwa, kama unavyojua mambo ya chumvi yalivyo, maji ya chumvi tena funda moja linakupalia na macho yanakutoka na pumzi zimekwisha. Falam taghithhu, Musa usiweze kumuokoa. Basi ninakwambia wa izzati wa jalali, na apa kwa nguvu zangu na apa kwa utukufu wangu, law istaghatha bi, laiti Firauni angetaka nusra kwangu mimi maratan wahida, kwa mara moja tu, kama angenita ya Allah mara moja tu, nilivyo mie rehema zangu, nilivyo mimi huruma zangu, la wajadani, wallahi Musa nakwambia Firauni angenikuta mimi qariban mujiban, niko karibu naye tena mwenye kumjibu kwa maombi anaoniomba. Walakinahu, lakini hakika yeye, lam yaqul, hakusema kabisa ya Rabbi. Walakinahu, lakini yeye lam yujri kalimata, hakulipitisha kwenye ulimi wake kalimatallahi, neno la Mwenyezi Mungu, ala lisanihi, juu ya ulimi wake. Bal innahu indama qala, bali isitoshe yote hayo ni 9 la 10, wakati aliposema amantu, si ndio inaonekana maneno kwamba ameamini sasa, si Mungu tena sasa. Kumbe yale aliyosema yale ilikuwa ni kiburi tu. Alipokuja na maneno ya kusema amantu, nimeshaamini mimi, kwa bahati maskini roho yake, lam yakul amantu billah, pia hakusema nimeamini Mwenyezi Mungu, hakulitaja hilo. Innama qala, hakika alisema amantu, nimeamini mimi, annahu, ya kwamba la ilaha illa alladhi, isipokuwa yule ambaye, huyo ambaye kama yupo, ndo yale yale, ud'u lana rabbaka bima ahida indaka, illa alladhi, isipokuwa yule ambaye amanat bihi banu Israil, walimwamini huyo hao wana wa Israil. Hayo ndiyo aliyokuwa akiyasema. Wa manaahu kibriyauhu, kikamzuilia kiburi chake, wa inaduhu, na ikamzuilia inadi yake, an yakula, kutamka maneno ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu, amantu annahu la ilaha illa Allah. Imemzuilia kiburi chake kusema nimeamini hivi sasa ya kwamba hakuna muabudiwa ila muabudiwa ni Allah. Lam yardha an yaqulaha, hakuridhia kulisema hilo. Lam yardha an yantiqa biha, hakuridhia kulitamka hilo. Na ilhali walkullu ya'lamu, viumbe vyote vinajua, anna lihadha alkauni, kwamba kwa ajili ya dunia hii ilahan, kuna muabudiwa, khalikan, aliye muumbaji, hakima, ambaye mwenye hikma, alima, ambaye ni mjuzi. Watu wote wanajua hivyo, na ndiyo maana fa arsalna alaihim tufana wal jarada, turejea tena pale pale, basi tukawapelekea tufani na jarada. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndo ajuae. Bado tutaendelea tena na darsa hii, intiqamullahi anil umamil asiya, kuhusu maangamizo ya Mwenyezi Mungu kwa umma zenye kuasi, na bado tutautangaza hivi Uislamu mpaka siku watakayokubali viumbe duniani kwamba kweli makosa yetu ndiyo yanayotupeleka katika kupata ghadhabu za Mwenyezi Mungu hizi, na sio mambo mengine, mpaka siku tutakapokubali ya kwamba fiski zetu, maovu yetu, jeuri yetu, kumkosea kwetu adabu Mwenyezi Mungu, ndiyo Mwenyezi Mungu anatupiga mpaka tukubali pahala hapo. Labda hatujapaelewa bado, tunaona kama nguvu zetu, tunaona kama uwezo wetu, labda bahati mbaya, labda uchafu hisia, uchafu hisia huu huko miaka na miaka, na pengine huko tunakotoka nyuma ulikuwa uchafu mkubwa zaidi kuliko sasa hivi, uchafu hisia huu. Lakini bado wakati huo tulikuwa tujayaona haya, sasa tunayaona haya pamoja na umaridadi wetu tulionao, tunayaona haya. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma arina alhaqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Ya muwaffiqa at-ta'i'in waffiqna lima tuhibbuhu wa tardahu. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa astaudi'ukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu.